Usipojitambua ndipo unaweza ukajikuta unatembea na wanawake watatu, wanne, zaidi ya watano. Da. Lakini samahani kwa wanawake.
Kwa wanawake ni aje?
Ya, bi maana najua wanawake wengi watatufuata na wanatufuatilia kama kawaida, lakini si vizuri.
Wanawake wanaowatongoza ni wa sehemu gani? Tongozo waigizaji.
Sasa waigizaji wana shida sana, bi maana wanatongozewa na wanawake wengi. Mambo kama hayo
Je, umesema kwamba ni kosa au sio kosa?
ni kosa.
Kwa hiyo unawashauria nini sasa? Hiyo shauri.
Kitu cha kuwashauri ni kusema kwamba unajua mtu ana pale ambapo alipopatoka na ana pale ambapo alipopafikia na ana pale ambapo anapopelekea. Ni kusema ya kwamba ikiwa mtu hajalifahamu hicho kitu, ndipo pale unasikia mwanaume anapendana na wanawake watatu, wanne, watano, mambo kama hayo. Lakini kwa mwanaume ambaye ameelewa kwamba jana nimekuwa sehemu gani na leo nipo sehemu gani na kesho nahitaji nifike sehemu gani, ni kusema ya kwamba hawezi akajichanganya kupendana na wanawake zaidi ya watatu weza wanawake watatu. Yaani Buyenzi ni mtaa wa kwanza ambao unaongoza. Lakini nimeomba samahani kwa wanawake.
Kuna mtu ameniambia kanyosha, wewe unaniambia Buyenzi.
Sikiliza, Buyenzi Uswahili umepitiliza. Yaani kila kitu ambacho wanawake wanakifanya, watu wanakifanya, wanaona kama vile ni Uswahili. Ndio maana nimezungumzia Buyenzi.
Buyenzi wanawake wanatongoza sana wanaume.
Ya, yani wewe umepitiliza. Hata na wamama wamekuwa wameingia huko.
Eh bana. Na mama wanaweza kutongoza.
Kama kawaida yani. Unajua sisi ni waigizaji, kisha tunaelimisha jamii. Kuna mambo mengine ambayo huwa vijana huwa wanayafanya kwa kutokana na mambo fulani fulani. Umeona? Yaani mwanamke anapovutiwa na talent yako, wengine wanamtongoza kwa sababu ya kazi tu, wengine anaweza akakutongoza kwa sababu ya uzuri, na mwingine anakutongoza kwa sababu ya kukupatia maisha kesho. Bi maana kuna wanawake wengine huwa wamejielewa, anapoelewa kipaji chako na anagundua kwamba kitu ambacho unachokifanya ni kitu kizuri ambacho kesho kinaweza kuwa na faida katika jamii, ni pale anaangalia utajiri wako ni mdogo. Lengo lake anakutongoza kwa sababu ya kukuinua. Tukitoka nje ya Burundi tukiangalia Tanzania, wasanii wengi wanatongozewa na wanawake. Ukija kuangalia ni faida kwao, kwa maana wanainua maisha yao.
Ina maana kutongozwa ni bahati.
Yani bahati, lakini ikipitiliza wewe inakuwa mkosi. No, haijawa kushindwa. Kwanza unajua sote ni waigizaji, kisha tuko kwenye ulimwengu mmoja. Tofauti tu wao wanajihusisha na mambo ya muziki, si ni waigizaji, lakini sote tuko kwenye tasnia moja.
Eh bana Buyenzi, mniite basi. Tuje tuongee. Tupige story. Mniambie kama hizi habari ni kweli. Je, mnatongoza sana wanaume? Washaka kutongoza wangapi wa Buyenzi?
Samahani, unajua ingawaje tunafanya kipindi lakini tuna watu ambao wanatufuatilia, kisha tuna watu wengine ambao wako katika upande wetu wa kushoto. Umeona? Sasa nikija kuzungumzia kwamba nimeshatongozwa aidha ninatongozwa, nina imani ya kwamba kuna mtu ambaye atanifuatilia, huenda ni mpenzi wangu. So akija kulisikia hicho kinaweza kikamkosi kidogo. Yeah. Basi ni mambo tu kama hayo. Wakati ulipozungumzia masuala ya Fizo pamoja na Lolilo, kweli hata mimi tumeshawahi kumtumikisha Lolilo, si mara moja wala si mara pili. Bi maana tumelenga kitu fulani kwa kumtumia. Umenifuata vizuri. Na nina imani ya kwamba siku za usoni hata Fizo tunaweza tukafanya naye kazi, kwa maana yote ni mama, yote ni maisha yetu. Umeelewa vizuri. So kitu ambacho naweza nikakizungumzia kiupande wa sanaa ni kusema ya kwamba kweli soko Burundi imeonekana.
Yes, mambo vipi, inakuwaje ndugu yangu? Eh bana, wewe najua ni mfuatiliaji sana wa Kitaa, mara moja umeshanijua, lakini ni vizuri sana nikajitaja tena kwa mara nyingine. Naitwa Mr. T Tamwe kwenye kipindi chake, mwenye kipindi chake cha Kitaa. Na siku ya leo nimekuja kupiga story babu kubwa sana na mwanangu wa nguvu sana. Right now niko na mkujongezea mbele yako. Basi la kufanya ni nini? Usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa anapata notification zote, ikiwa music pamoja na Mr. Alan The Real na Sport pamoja na Mr. Bosingwa. Eh bana, inakuwaje? Safi.
Fresh.
Inakuwaje sasa?
Kwema.
Unataka kunywa chai?
Ya, nimekuwa najipatia chai kidogo.
Sehemu gani pale panaitwaje pale? Jongea kidogo sije kugonga mwanangu. Panaitwaje pale?
Kumganuro.
Kumganuro. Ya, kwa nini utoke? Wewe si mimi najua kama unaishi maeneo ya kitaa kitaa sana, lakini umekuja kunywa chai huko, inakuwaje?
Ya, ni kweli lakini tunafanyia kazi eneo hizi yani.
Ya. Aha. No. Kabisa. Utani kwa English.
Wala usijali yani.
Aha. Sasa bana, mimi nashukuru sana. Alafu unakujua kama mwigizaji, na waigizaji nyinyi kama kawaida yenu nyinyi mnapenda sana kutoka ma out nini, mnakuja huku mnakunya kunywa chai au tu ni leo?
Ni kawaida, si leo tu.
Vipi bro?
Utakuja tusalimiane mzee. Hapa nimeona mshikaji wangu huyu jamaa inabidi tusalimiane naye.
Be free.
Lakini sorry bana.
Wala usijali.
Si unajua kizazi sana. Vipi bro?
Safi kabisa, uko fresh, mzima kabisa.
Mzima. Unaingia wapi mzee?
Eh bana, mimi naingia town.
Ah, bana mimi niko hapa niko na bonga bonga na mwenzangu hapa kidogo tunapiga story, ni mcheza sinema nini.
Kweli kweli nakuona kabisa.
Asante sana.
Naona vitu viko fresh kabisa.
Kabisa yani. Sawa, asante sana mzee wangu.
Poa poa mkubwa.
Poa poa, niliona nikusalimie bana.
Safi mkubwa.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Okay bro. Poa. Bro, asante sana kwa kunipa nafasi nisalimiane na mshikaji wangu. Sasa inakuwaje mambo yako ya uigizaji, unajipangaje kutokana na swala la uigizaji kwa sasa?
Kutokana na swali la uigizaji ni kusema kwamba bado naendelea na tunafanya kazi kama ipasavyo.
Ningejongea kidogo hivi mzee.
Pia nina imani ya kwamba mwaka huu tumefanya kazi vizuri. Ingawaje tunafika ukingoni, lakini nina imani ya kwamba tulijitahidi kwa kutumika. Ni kusema kwamba mwaka hujaisha bure. Yeah.
Na ukiangalia soko la filamu hapa vipi, au ndio mmeshaanza vikao vya kuweza kutazama jinsi gani mtainua soko ya filamu nchini Burundi?
Hilo swala la soko la filamu hapo nchini kwetu Burundi linazungumziwa sana kwa watangazaji wa habari na waigizaji, aidha na wasanii. Ni kusema ya kwamba kila kipindi ambacho unachokifanya mtangazaji huwa hashindwi kukuuliza hilo swali. Umenifuata vizuri? Lakini nikiangalia ni kusema kwamba kwa sasa kuna tofauti na jana. Bimaana siku ya leo ni kusema ya kwamba kuna kitu ambacho kimekuwa sawa kwenye tasnia yetu ya filamu hapo kwetu Burundi.
Kabisa.
Ni kusema pale ambapo msanii anafanya kazi ndipo anaona njia ya soko.
Kabisa.
Ya, na usipofanya kazi ni vigumu sana kusema upate njia ya soko. Aweza kuzungumzia masuala ya pesa, mambo kama hayo.
Bana, kuna tatizo moja ambalo linaendelea hapa kati. Wala sijui kama ni tatizo, sijui kama ni bahati, sijui kama mmefunguka kivile. Tumemwona Kuke ameandaa movie yake, ameshirikisha Fizo pamoja na Shan Queen. Na Lolilo hapa juzi juzi tuliona naye anafanya movie yake. Salama mzee. Poa poa. Kabisa asante. Unaona tumeona amefanya movie yake hapa majuzi juzi hapa inaitwa Nobela. Kwa hiyo inakuwaje nyinyi waigizaji mnakuwa mnaingiza waimbaji wa music kwenye kazi zenu za filamu? Kwa nini haswa? Je, mmeshindwa na kazi au mmeona kwamba ndio njia ya kutokea?
No, haijawa kushindwa. Kwanza unajua sote ni waigizaji. Kisha tuko kwenye ulimwengu mmoja. Utofauti tu wao wanajihusisha na mambo ya muziki, si ni waigizaji, lakini sote tuko kwenye tasnia moja. Umeona? Yaani tuko kwenye ulimwengu tuko kwenye ulimwengu wa sanaa. Sasa hapa nyumbani kwetu Burundi, nikirudia nyuma, hata wasanii wenyewe waimbaji wa muziki wanakuwa wanapenda mambo ya uigizaji sana. Yaani wanataka nao waingie katika ulimwengu wetu wa filamu. Ikiwa Kuke amefanya movie na akawa amefanya uzinduzi, ni kusema kwamba ni kitu kizuri ambacho amekifanya, kisha kumshirikisha msanii mkubwa kama Fizo. Umenifuata vizuri? Na yote ni njia moja ambayo inasaidia kusema kwamba filamu nchini kwetu Burundi ionekane kwamba tayari sasa nayo ina jina. Umenifuata vizuri kwa
Bana, labda kwa swali la kizushi, swali la kizushi, unashauri nini wanaume ambao wana wanawake watatu? Mwanaume mmoja anapendana na wanawake watatu.
kwenye ulimwengu gani sasa? Ulimwengu wa kawaida, ulimwengu wa kazi?
Kawaida, maisha ya kawaida. Kwa hiyo kama wewe mwigizaji unawashauria nini hao wanaume ambao, kwa sababu nyinyi ndio vioo vya jamii na nyinyi ndio mnaelimisha jamii.
Sogea kidogo kwanza, tupo barabarani.
Yeah. Bora hivi umeona mzee, wewe nimekwambia sana lakini hutaki kunisikia.
Nimejisahau, nimeshiba sana yani. Unajua chai cha asubuhi kina upako wake.
Sawa sawa. Pole, naamini kwamba na mimi utaniuzia na kameramani wangu.
Usijali tukimaliza kazi.
Asante.
So bila kuchelewa ni kusema kwamba unajua sisi ni waigizaji, kisha tunaelimisha jamii. Kuna mambo mengine ambayo huwa vijana huwa wanayafanya kwa kutokana na mambo fulani fulani, lakini katika ulimwengu wa ukweli ni kosa.
Kabisa.
Katika ulimwengu wa ukweli ni kosa. Bi maana usipojitambua ndipo unaweza ukajikuta unatembea na wanawake watatu, wanne, zaidi ya watano, mambo kama hayo.
Je, umesema kwamba ni kosa au sio kosa?
Ni kosa.
Kwa hiyo unawashauria nini sasa? Hiyo shauri.
Kitu cha kuwashauri ni kusema kwamba unajua mtu ana pale ambapo alipopatoka na ana pale ambapo alipopafikia na ana pale ambapo anapopelekea. Ni kusema ya kwamba ikiwa mtu hajalifahamu hicho kitu, ndipo pale unasikia mwanaume anapendana na wanawake watatu, wanne, watano, mambo kama hayo. Lakini kwa mwanaume ambaye ameelewa kwamba jana nimekuwa sehemu gani na leo nipo sehemu gani na kesho nahitaji nifike sehemu gani, ni kusema ya kwamba hawezi akajichanganya kupendana na wanawake zaidi ya watatu, weza wanawake watatu.
Bana, huo ni ujumbe wako kutoka kwa Mr. Lucha na anakuambia kwamba mwanaume ni makosa sana kupendana na wanawake watatu. Na hivyo hivyo wanawachana wanawake kama ni marufuku sana mwanamke kupendana na wanaume wawili, au ni ukweli mzee? Unaweza kupenda mwanamke anaweza kupendana nao.
Da. Lakini samahani kwa wanawake.
Kwa wanawake ni aje?
Ya, bi maana najua wanawake wengi watatufuata na wanatufuatilia kama kawaida, lakini si vizuri.
Wanawake wanaowatongoza ni wa sehemu gani? Kutongoza waigizaji.
Sasa waigizaji Wana shida sana, bimaana wanatongozewa na wanawake wengi. Umeona? Yaani mwanamke anapovutiwa na talent yako, wengine wanamtongoza kwa sababu ya kazi tu, wengine anaweza akakutongoza kwa sababu ya uzuri, na mwingine anakutongoza kwa sababu ya kukupatia maisha kesho. Bimaana kuna wanawake wengine wao wamejielewa, anapoelewa kipaji chako na anagundua kwamba kitu ambacho unachokifanya ni kitu kizuri ambacho kesho kinaweza kuwa na faida katika jamii, ni pale anaangalia utajiri wako ni mdogo. Lengo lake anakutongoza kwa sababu ya kukuinua. Tukitoka nje ya Burundi tukiangalia Tanzania, wasanii wengi wanatongozewa na wanawake. Ukija kuangalia ni faida kwao, kwa maana wanainua maisha yao.
Ina maana kutongozwa ni bahati.
Yaani bahati, lakini ikipitiliza wewe inakuwa mkosi.
Eba, mimi naitwa Mr. T Tambo, lakini mzee wa kitaa, mimi ndo mzee wa kitaa. Kwa hiyo kuna maswali ambayo nataka kuyajua ili kwamba niweze kutafuta huyo mtaa. Nimeuliza swali hivi, ni mtaa gani ambao unaoongoza wanawake wanaotongoza wanaume, ili niweze kuongoza kwenye hicho kitaa.
Buyenzi. Yaani Buyenzi ni mtaa wa kwanza ambao unaongoza. Lakini nimeomba samahani kwa wanawake.
Kuna mtu ameniambia Kanyosha, wewe unaniambia Buyenzi.
Sikiliza, Buyenzi Uswahili umepitiliza. Yaani kila kitu ambacho wanawake wanakifanya, watu wanakifanya, wanaona kama vile ni Uswahili. Ndio maana nimezungumzia Buyenzi.
Buyenzi wanawake wanatongoza sana wanaume.
Yaani wewe umepitiliza. Hata na wamama wamekuwa wameingia huko.
Eh bana, na mama wanaweza kutongoza.
Kama kawaida yani.
Eh bana, huyo ni Mr. Lucha anakuambia Buyenzi inaongoza kutongoza wanaume. Eh bana, Buyenzi mniite basi. Tuje tuongee. Tupige story. Mniambie kama hizi habari ni kweli. Je, mnatongoza sana wanaume? Washaga kutongoza wangapi wa Buyenzi?
Samahani, unajua ingawaje tunafanya kipindi lakini tuna watu ambao wanatufuatilia, kisha tuna watu wengine ambao wako katika upande wetu wa kushoto. Umeona? Sasa nikija kuzungumzia kwamba nimeshatongozwa aidha ninatongozwa, nina imani ya kwamba kuna mtu ambaye atanifuatilia, huenda ni mpenzi wangu. So akija kulisikia hicho kinaweza kikamkosi kidogo. Yeah. Basi ni mambo tu kama hayo.
Basi nishukuru sana kwa kunipa na muda mzee baba. Lipi la mwisho ambalo unapaswa kuongea labda kwa vijana wenzako au kwa kipindi chetu hichi, la mwisho?
La mwisho ambalo naweza nikaliongea ni kurudia nyuma kusema kwamba mimi ni mwigizaji, kisha na naongea sana kuhusiana na mambo yangu ya uigizaji. Wakati ulipozungumzia masuala ya Fizo pamoja na Lolilo, kweli hata mimi tumeshawahi kumtumikisha Lolilo si mara moja wala si mara pili. Bi maana tumelenga kitu fulani kwa kumtumia. Umenifuata vizuri. Na nina imani ya kwamba siku za usoni hata Fizo tunaweza tukafanya naye kazi, kwa maana yote ni mama, yote ni maisha yetu. Umeelewa vizuri. So kitu ambacho naweza nikakizungumzia kiupande wa sanaa ni kusema ya kwamba kweli soko Burundi imeonekana. Imeonekana njia tofauti, bi maana tukirudia nyuma tena, TV online zimekuwa nyingi na ni njia ambazo zimefanya sanaa kuendelea na kuwa na kipawa kikubwa sana hapa nchini kwetu Burundi. Yep.
Asante sana bana, nashukuru sana kwa nishukuru sana na nasema asante sana kwa kunipa muda ili kuweza kuongea na wewe. Wewe ni star bana.
Kama kawaida, wala usijali, hata siku nyingine nihitaji
Lakini wanawake wa Buyenzi mimi nitawafuata kisha niwafikishie ujumbe wako.
sijawazungumzia vibaya, lakini nimewaambia ukweli kwamba wao wanaongoza kwa kutongoza wanaume. Wala usijali.
Asante mzee. Eh bana, huyo ni Lucha. Huyo ni Lucha hapo nilikuwa nazungumza naye habari mbili tatu, ameniambia kwamba ya yeye kwamba wanaoongoza sana kwa kutongoza ni watu wa Buyenzi. Basi nashukuru sana, usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama kengele, bonyeza hapo wa kwanza kuwa napata notification zote. Asante sana. Nyuma kamera ninaye mkali wangu Mr. King Marcel. Yep.